Lakini kupitia hili leo, na mimi nimewaomba taasisi na hawa watu wanaosimamia hili, hivi sasa tunasubiri tuwaelekeze zaidi, kwa maana waunde bodi ambayo itakayoundwa na taasisi, ili baada ya semina kama hii watu warudi watiririke kwenda mashuleni na kuwaitengeneza jamii ikae katika maadili yake. Hili ambalo la semina ya leo kuwaita walimu kuja kuwapa na wao majukumu haya watusaidia, japo wao wameajiriwa na serikali, lakini kwa nafasi yao kama Waislamu watimize wajibu wao na dhima walionayo juu ya Uislamu wao juu ya kuangalia maadili hayo. Ili
Tunaposoma hii semina inatusaidia sisi kwenda kuwasaidia walimu, wanafunzi wetu hawa kuwa na kujua stadi za maisha, kujua dini na mienendo ya tabia njema pia. Anapopita katika jamii waone kabisa huyu ni binti wa kike wa Kiislamu amepita kwa maadili, kwa mavazi na pia kwa mwonekano. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie pia hata hawa vijana wetu wa kiume pia nao wakipita mienendo yao ionekane kama kijana wa Kiislamu.
Waislamu. Nitakapotoka hapa nitahakikisha kwamba nitawasimamia wanafunzi kinidhamu, kimaadili na kidini kwa kuwahimiza kusali na kumjua Mwenyezi Mungu kwa hali na mali. Pia nitawasaidia kujua nguzo za Uislamu na yote katika Uislamu. Asante. Kuelekea dini, nadhani mmomonyoko wa maadili tunaenda kuuimarisha, kwa sababu maadili kama maadili yako zaidi na yamejikita zaidi kwenye dini. Wito wangu kwa mabinti ni kwamba kwanza wanatakiwa wajifunze kuwa na nidhamu na hata pia wanatakiwa wawe na stara katika uvaaji wa mavazi ili wao pia wawe kioo kwa jamii, kwa sababu baadaye hata wenyewe watakuwa viongozi, watakuwa wazazi, watakuwa walezi pia. Kwa hiyo wanatakiwa waonyeshe kwamba hata anapopita watu wajue kwamba yule ni binti wa Kiislamu.
Ambapo kwenye utoaji wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu huwa inasisitiza sana usimamizi wa maadili. Kwa lengo la kuitana na hizi taasisi hapa ni kwamba tushirikiane kwa pamoja, kwani TISTA lengo lake kubwa ni kuhimiza ushirikiano baina ya jumuiya na taasisi mbalimbali zilizopo katika nchi yetu, lakini sisi kama Singida ni katika mkoa wetu wa Singida na manispaa yetu ya Singida. Tunapokutana jumuiya na taasisi mbalimbali hivi, tunapeana ile dhima tulionayo sisi kama jumuiya na taasisi mbalimbali ili waweze kwenda kusimamia maadili kwa vijana na ufundishaji wa elimu ya dini ya Kiislamu shuleni. Tuna imani sasa taasisi zote zilizopo hapo ndani, wapo BAKWATA, JASUTA, Kamati ya Kuendeleza Uislamu, wapo TAMSIA, ni wadau wakubwa wa TISTA. Hawa watatusaidiza sana katika malezi ya vijana wetu kule mashuleni, wakisimamia vizuri ufundishaji wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa kushirikiana na kuungana na wale viongozi wanaosimamia jambo hili, basi tunaweza tukaondoa lile tatizo kubwa lililopo kwenye jamii yetu ambalo linaenda kuiathiri jamii yetu siku za usoni. Kwa hiyo lengo la kuitana hapa ni kuelekezana namna bora ya kwenda kutekeleza majukumu ya kusimamia malezi na ufundishaji kwa vijana wetu. Imani yetu kwa taasisi zetu hizi na viongozi wetu waliohudhuria ni kwamba watakapolipokea jambo hili wakaenda kulitekeleza kwenye taasisi zao, misikiti zao na kutoa walimu kule, tukawapatia semina wakaenda kufundisha, basi muda si mrefu ile hali ambayo inaiumiza jamii yetu